Ama kwenye vyeo.
Na mtazamaji, walimu wakuu wa shule za kibinafsi wanakongamana katika kaunti ya Mombasa, na ndipo basi moja kwa moja na kupeleka kule ambapo tuna mwanahabari mwenzangu Victor Ogale atupashe mengi zaidi kuhusiana na hili swala. Victor, hujambo? Sasa karibu rasmi kwenye taarifa za leo mashinani, hebu tupashe mengi zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Na kando na walimu au wamiliki wa shule za kibinafsi nchini kujumuika hapa kaunti ya Mombasa au mjini Mombasa, kuna baadhi ya ajenda ambazo wanataka kuzungumzia, hiyo ikiwa ni silabi mpya ambayo ilizinduliwa na serikali au na waziri wa elimu. Kando na pia wao watakuwa na uchaguzi baada ya mkutano huu ambao itakuwa ni siku ya Ijumaa, ambapo watataka tena kuwachagua maafisa wao ambao wanahudumu kwa muda wa miaka miwili. Labda na kujumuika zaidi na kutathmini kuhusu swala hilo la mkutano huo, kunaye mwenyekiti ambaye ni Mutheu Kasanga ambaye atatuelezea. Mutheu, kwa lugha ya Kiswahili nitaomba tena tuelezee tu kuhusu mada ya mkutano huu ama ile theme ya mkutano huu ambao unaendelea.
Hapa tumekusanyika kama Kenya Private Schools Association wenye mashule ya binafsi Kenya hii. Kwa hivi sasa kuna watoto karibu milioni 2 wanaosomea mashule ya private ya kibinafsi Kenya. Tuko hapa kushauriana mambo yote ya kisomo Kenya hii. Sisi wote ni Wakenya, lazima tujiunge na serikali tuangalie mambo ya kisomo Kenya.
Kuna ile tunaita syllabus ambayo ililetwa, kuna hiyo new system ya education. Labda ungependa kusema nini kuhusu hiyo, nyinyi kama ambao ni wamiliki wa shule za kibinafsi?
Competency based curriculum imekuwa kwenye system tangu mashida ya free primary education yalipotuangukia sisi wote, madarasa yale yamejaa nini nini hivi, ikaonekana wale wanafunzi wanaomaliza shule wanajua tu kucram, hawezi fanya, hawezi interact na ile knowledge wamepata kwa kisomo. So the idea that we had to change the system sio kitu imetokea juzi juzi. It has been going on, this discussion, for more than 10 years. Hii competency based curriculum sisi twaiunga mkono kabisa. Twajua haswa what will happen to our children in another 15 years. And we know that we are producing a Kenyan that we can all work with. Sisi kama Kenya Private Schools Association twaiunga mkono kabisa kabisa kabisa.
Sawa, asante sana. Nikocha nizungumze na kuna mshiriki hapa ambaye ametoka maeneo ya kaunti ya Kisumu ama Vihiga.
Niko Vihiga, naitwa George Mudanyi, director wa Mudasa Academy. Mudasa Academy tuna shule Vihiga, pia tuna shule Kisumu.
Labda tutuelezee kama mshiriki ama mmiliki wa shule ya kibinafsi, labda kuna masuala mengi na kuna hiyo curriculum ambayo ililetwa, labda ungependa kusema nini kuhusu hayo?
Curriculum ambayo inaletwa, sisi sote tunajaribu kujiandaa kuona kwamba itatunufaisha sisi sote Wakenya na watoto hasa kwa jumla. Maana wengi tuna shule ambazo ni kufanya marekebisho kidogo hapa na pale, japokuwa kuna changamoto, lakini tunaona kama ni mzuri tu, itatunufaisha.
Kando na hayo, labda umepata kujumuika na wenzako, sababu huu ni mkutano ambao umeleta wamiliki wa vyuo na pia walimu kutoka kila pembe ya nchi. Labda kuna mawili matatu umepata kujifunza, labda umekutana na mtu kutoka Garissa, kaunti ya Kapsabet au kaunti nyingine Nyeri, Kiambu.
Huu mkutano wetu wa private schools ni mzuri sana, maana tunapata kwamba changamoto kila pahali, kuna maeneo mbalimbali yana matatizo yao, lakini tukifika pamoja tunajifundisha. Unapata kwamba yale ulikuwa unapata ni matatizo kwako, pia wenzako wanayo matatizo. Kama ukipata vitabu haviko, unasikia tena mwenzako analia vitabu fulani haviko, au kuna makosa fulani fulani, au kuna ukosefu wa walimu fulani. Sasa tunajaribu kusaidiana, alafu tunaelekezana.
Sawa, nimeshukuru.
Asante sana.
Wa mwisho ni katibu mkuu wa shirikisho hili ambaye natoka maeneo ya Kisumu kwa jina Ochome. Labda Ochome, kwa lugha ya Kiswahili nitaomba tuelezee tu labda matarajio yako ya mkutano huu wewe kama mmoja wa wasimamizi.
Asante sana mwenzangu, katika mkutano huu tunajadiliana mambo mazito mazito sana, Moja lao imekuwa tumejadiliana asubuhi huu, na ilikuwa ni jinsi gani sisi kama wakurugenzi owners wa private school tunawezaje kufanya mashule zetu ziwe bora zaidi ili kujadiliana ni jinsi gani wanaweza kuitimiza hii new curriculum ikuwe mzuri zaidi katika mashule zetu za kibinafsi. Hiyo ilikuwa ni majadiliano ya asubuhi, tumemaliza, na wakati huu tunarudia, tunaenda kujadiliana ni jinsi gani mashule zetu tunaweza kufanya monitoring na evaluation, mambo kama hayo kwa Kiingereza, lakini najua wenzangu wengine wameelewa. Sasa ni mambo kama hayo ndio tunataka tujadiliane siku ya leo na kesho na kesho kutwa, na katika timu yetu tunasema ni jinsi gani mashule zetu zitakuwa bora zaidi katika nchi hii ili tutumikie watoto kwa njia nzuri sana.
Ochome, kuna pia swala la uchaguzi. Naelewa kuwa maafisa wanahudumu kwa muda wa miaka 2, kwa hivyo siku ya Ijumaa pia mtakuwa mna hiyo hafla ya uchaguzi kuchagua maafisa kadha kadha. Labda ungependa kusema nini kuhusu hilo?
Kila mwaka miwili katika katiba letu lazima tuchaguane, na sasa tutakuwa na uchaguzi wakati huu siku la Jumatano. Mimi nimekuwa kama katibu kwa mwaka hizo mbili zimepita, na tena tutakuwa tumepeleka tena maombi tuchaguliwe tena, na itategemea watu ngapi wanatutaka, na kama wameona twende nyumbani tutaunga wale wamechaguliwa, lakini kama wameona turudi basi tutarudi. Nafikiri na nina amani tutachaguliwa tena, sababu nikiangalia hata nikizungumza sasa hakuna mtu amesimama na mimi mpaka wakati huu. Natarajia itakuwa hivyo hivyo, na hata kama mwingine atasimama tutamenyana tu, sababu ni kitu unapewa na madirectors wenzako. Yeah.
Sawa, kila laheri Nika. Hao tu ni baadhi ya watu ambao wamehudhuria hafla hii ya wamiliki wa shule au vyuo vya kibinafsi nchini Kenya, kutoka kila pembe ya nchi, wote wamejumuika hapa, wamekusanyika hapa. Na mwishowe wa mkutano huu, kando na wao kuzungumzia silabi mpya, mfumo mpya wa elimu ulioletwa na serikali, watakuwa pia wanaandaa hafla yao ya uchaguzi ambapo tunatarajia kuwa itapamba moto, kwani kuna baadhi ya maafisa tofauti ambao wanataka kuhifadhi viti vyao na pia kuna wale wapya ambao wanataka wachaguliwe pia.